Basi ndugu zangu, kumbuka hii sherehe imeandaliwa na kamati ambayo kamati imeenda shule. Basi nimwalike mwenyekiti wa kamati ya maandalizi aweze kuja kutukaribishia wageni na atuahidi ametukusanya hapa na atuahidi kitu gani. Studio tafadhali, naomba nilete mwenyekiti akisindikizwa na kamati yake nzima ya maandalizi. Studio, wape raha zao mabosi zangu wa jioni ya leo. Wamenilipa pesa nyingi sana. Studio, wape raha zao.
Mon ami Chris Toua, Serge Ometo, Odette Ye, Sisi Kuka, Shede, Best man le meilleur, Etonge Koinjo Ato Yalabuni.
Mwenyekiti, We mwenyekiti, we mwenyekiti, wewe, wewe, Studio, asante, asante studio, asante studio. Hiyo ndio kamati ya nguvu ambao kwa namna moja au nyingine wameandaa shughuli yetu jioni ya leo. Basi nimwalike mwenyekiti wa kamati ya maandalizi aweze kutukabishia wageni wetu. Studio, naomba utulivu wakati bosi wa jioni ya leo ananena nasi.
Asante ndugu MC. Tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaikum. Kristo, asanteni. Kwa niaba ya kamati tunawaalika wote katika sherehe ya watoto wetu Jacqueline na Geoffrey, mpate kula, kunywa, mcheze, mfurahie, kwa sababu watoto wamepata sakramenti yao leo ya ndoa. Na wageni wote waalikwa tunawapenda sana. Karibuni sana, mjisikie mko nyumbani.
Makofi na vigelegele kwa kamati wewe. Basi naomba mwenyekiti wa kamati hapo hapo uliko, kwa sababu wageni waalikwa umewalika, wanataka kujua akitaka kupata kitu fulani wamfuate nani. Basi naomba unaanza kutambulisha kamati yako taratibu, ikiwezekana na ile 10% unamalizia hapo hapo. Studio, naomba utulivu wakati bosi anaanza kutambulisha kamati yake. Studio.
Kamati yangu imekamilika. Naomba kila mtu atajitambulisha mwenyewe.
Tuko juu ya boda. Wewe sema tu kamati ya usafiri, ananyanyua mikono.
Kamati ya usafiri,
Kipande cha mtu kabisa hicho hapo. Huyo ukimpa kamati ya usafiri hakuna kinachoharibika.
kamati ya mapambo,
Ukumbi umependeza kweli kweli. Dada wa nguvu, dada huyu hana shida kabisa, ukimwomba laki anakupa 200,000.
chakula,
Watu wa nguvu kabisa, tutakula tutasaza jioni ya leo.
katibu
Katibu, ana bibi yangu huyo, bibi yangu kipenzi.
na
Bibi sogea mbele, sogea mbele. Huyu ndio bosi wa jioni ya leo. Huyu ndio alofanya approvement ya mimi kulipwa. Studio, naomba mwekee nyimbo mbili tatu kwanza ujamaa aanze kucheza. Huyu bibi yangu, huyu ni katibu, huyu ndio mipango yote hii shughuli akaiandaa yeye. Hata akaunti yake inasoma pale, ukituma mchango inasoma akaunti yake. Hebu mpe zawadi yake special kama yeye. Hebu tupe sabini nzuri kabisa acheze hapo studio. Tunataka ucheze katibu. Katibu, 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 katibu. Asante. Asante, asante.
mweka hazina,
Sasa studio, huyu mweka hazina ndo tajiri, angepoteza hela huyu sherehe isingekuwepo. Naomba mpigie nyimbo kali sana. Alafu isitoshe ndo dada wa biharusi. Yuko wapi dada Imwali, aje hapa tumuone. Studio, mpe mambo yake, ingia kati. Tumejipata. Anaitwa Madam Tina. Twende, sijaona bado. Chezesha bodi hilo wewe. Chezesha bodi hilo. Tunapata kumbukumbu nzuri kule kwenye kamera. Twende. Wewe tajiri yangu wewe, tajiri, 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 tajiri studio. Tajiri nilivyomwambia fanya muamala kusita muda huo akaniambia jina Salim Mikonze, nikamwambia yapa, akafanya transaction ndani. Asante, endelea mwenyekiti.
kamati nyingine ya vinywaji.
Kuna mtu wa nguvu jamani, leo hapa bia mtakunywa mpaka mtatembaa. Yaani mtatambaa na majumbani kwenu mnaondoka nazo. Tuko vizuri sana. Kamati imejipanga. Tayari eh? Basi kama kuna ile 10% naomba ungekamilisha kabisa tupate picha ya pamoja ili shughuli ikianza imeanza rasmi. Studio tafadhali naomba utulivu wakati bosi wanapanga mipango na kamati jinsi ya kukabidhi kamati ya 10% yao. Wape wachumbueze namna hiyo wakati wanajadiliana. Haya.